Sasa tunaye Dr. Mathew hapa. Huyu Dr. Mathew ni daktari wa binadamu ambaye yupo hapa Deka Polyclinic. Sisi tukaenda zaidi. Kidogo tukataka tufahamu, hebu tupashe kidogo kuhusiana na hili Dr. Mathew, huduma hii ya kuongeza matiti na makalio. Wewe unaionaje? Tuange tumetaka tuende mbele zaidi, tujifunze zaidi. Dr. Mathew tafadhali.
Kwa majina naitwa Dr. Mathew, nipo hapa Deka Dodoma, na mimi nimeona kwenye mitandao kuhusu hospitali yetu kubwa kuanza kufanya huduma ya kuongeza shepu, kuongeza matiti, kuongeza maumbile mbalimbali kwa wahitajika. Sasa kwangu mimi, na ukiangalia pia na hali ya kimaadili sasa inavyoendelea, ni kama si habari njema kwangu mimi na si habari njema kwa watu wanaoelewa maadili na wanaoelewa lengo na dhumuni la kuishi. Unaongeza matiti ili iweje? Unaongeza hips ili iweje? Unajiedit katika mwili wako ili iweje? Unatafuta nini? Kwa hiyo hayo kwa kweli ni mambo ya ajabu, ni mambo ya kipuuzi kwa kweli kuruhusu kufanyika hapa nchini kwetu na kuwahamasisha watu wafanye hizo huduma. Ni habari za ajabu sana kwa kweli, na ni mwendelezo tu wa uingizwaji wa tamaduni za ajabu za nje, tabia za ajabu za nje. Yaani tuna pata hizi culture ambazo ni za ajabu sana kwa kweli. Kwa hiyo ni kama sasa pia unamuedit, unampinga Mwenyezi Mungu kwamba sasa amekupatia matiti madogo, sasa unataka kuyaongeza. Kwamba sasa Mungu alikosea kukuumba namna mtu ulivyo. Kwa hiyo ni kukosa maadili na kumkosea heshima Mwenyezi Mungu kwa hili ambalo linakwenda kufanyika la kuongeza maumbile, hasa tena kwa hapa hapa Tanzania. Kwa sababu na hilo pia wanaoongeza pia hivyo viungo wako hatarini pia kupata mambo mbalimbali. Kumbuka sasa ni kukatwa katwa, kufanya fanyua mambo fulani huko ndani. Kwa hiyo uwezekano pia wa kupata maambukizi makali sana baada ya procedure, mishono kufumuka, kupata saratani mbalimbali, kupata maambukizi mbalimbali sehemu husika. Lakini pia unaweza pia ukafa ghafla pia, sababu inaweza ukapata vibonge vibonge vya mafuta au vibonge vya damu vinaweza vikaingia kwenye damu vikasambaa sehemu mbalimbali katika mwili, na mtu pia ukapata shambulio la haraka la ghafla la mapafu au la moyo, na mtu akapoteza maisha. Kwa hiyo si shauri kabisa watu wawe waanze kujiedit miili yao. Ni upuuzi wa hali ya juu, ni kukengeuka na kujiona sasa tuko juu ya Mwenyezi Mungu, jambo ambalo si sahihi hata kidogo. Asanteni sana Watanzania, tusikubali kabisa kumkashifu kwenda kinyume na Mwenyezi Mungu.
Kama ndege atokavyo kiotani kwake alfajiri kwa nyimbo tamu zinazokuamsha na kukupa mudi nzuri ya siku husika, ndivyo wapiga domo wa Amka Tofauti watakavyokuamsha asubuhi hii kwa tashtiti na mada chokozi kwa ajili yako. Haya ni mastori motomoto ya asubuhi.
Ah, Splatinum.